Na hicho ni kibwagizo katika Homme Corbillard, yani mwanaume kwa tabia zake mbaya ni sawasawa na gari ya kubebea maiti. Kwa hiyo na vipindi vingine vipo nyuma, unaombwa kusubscribe.
Mme ameishi vizuri na mke wake, mke anamwonyesha mme mapenzi ya hali ya juu, wallahi mapenzi ya hali ya juu, lakini kumbe huyu mme tayari kesha tafuta mwingine mwanamke huko pembeni. Homme corbillard. Ukiolewa na huyo basi elewa ya kwamba umepanda gari ya kupeleka makaburini, umekwenda kabisa. Mama hana habari, wanaendelea kuishi vizuri. Siku moja isiyoliwa kitu, mme anamuita mke, anamwambia mke wake, samahani, nimetaka nikufahamisha ya kwamba mimi na wewe naona tuachane, nimeshindwa, nimechoka kuishi na wewe. Mke anashtuka, kuna nini mme wangu? Ni acha utani wa hivyo. Mimi anamwambia mimi sitanii, sitanii kabisa, nimechoka, sina muda tena wa kuishi na wewe, nimeshapata mwingine mpenzi mwenye ananipa mapenzi kisawasawa. Mama akamwambia, alivyoona kwamba mme yuko serious, akamwambia basi subiri, tuko katika mida ya mitihani ya kijana wetu hapa, yuko katika wakati wa mitihani wa examen. Sasa akiona mfarakano kati yangu mimi na wewe itamvuruga, atachanganyikiwa. Nayo maombi mawili. Ombi la kwanza nakuomba tusifarikiani, tusubiri mpaka mwenetu amalize mitihani. Ombi la pili, huyu muda wa kusubiri tusimuonyeshi kwamba pana hali ya sintofahamu kati yetu wawili. Nitakuomba kila siku unaniacha na kushindikiza mpaka kwenye gari. Kabla ya kupanda gari unaninyanyua, unanibusu, unaniweka chini, kisha unaondoka. Na unaondoka na kijana wetu. Yaani kijana aone kwamba mapenzi yamerudi kuwa mapya, ili mpe nguvu aendelee na mitihani. Yule mwanaume roho ngumu akamwambia, kwani unawaza hayo maombi yako ndio atafanya nibadilike? Mimi sibadiliki. Corbillard, ukiolewa na huyo umekwenda. Mchague mwanaume mwenye dini, usitizami mali, usitizami hiki wala kile, tizama dini, kisha na tabia iliyokuwa njema. Watukufu Waislamu, mama ikawa kila siku asubuhi anamshindikiza mme wake mpaka kwenye gari, mme anamnyanyua mkewe, anambusu, anamweka chini, kisha wanaingia ndani ya gari na mwanae wanaondoka. Mama anarudi nyumbani. Lakini kila siku mme alivyokuwa akimnyanyua mke wake, anasikia kilo zimepungua. Kumbe mama anaisha ndani kwa ndani, mauaji baridi, anaungua ndani ya nafsi, hana la kufanya maskini. Bado angaliki na penzi kwa huyo mwanaume, lakini mwanaume haeleweki. Corbillard, gari ya kubeba maiti hiyo. Mpaka siku moja mme anamnyanyua mke wake, anasikia ni mfano wa karatasi. Ile roho ya ubinadamu ikamrejea. Alivyotoka kazini akamkuta mke wake amevua nguo, anataka kuvaa, bado hajavaa nguo. Alivyomtazama akamkuta ni mifupa mitupu. Yule jamaa roho ya huruma ndo ikaja, akarudi nyuma, akaingia ndani ya gari, akarudi mjini, ati ameenda kumnunulia mke wake zawadi ya maua, anamzawadia maua kumuonesha kwamba ati penzi limerudi vipya. Alivyorudi akamkuta dada amelala kitandani ametulia. Mme akamwamsha, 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 mwanamke haitiki. Kumbe nafsi imeshahama. Homme corbillard. Hao ni sio wanaume, ni gari ya kubeba jeneza. Anamuua mke wake mauaji baridi. Utasema nini mbele ya Allah tabaraka wa taala?